Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunataka tuwaletee dua na nikupe siri sasa ya dua hii. Dua hii kama utakuwa unamsomea mgonjwa, wallahi kama ana machawi ana marogo anapona hapo hapo, kwa maelezo ya Mtume Muhammad kwamba ukimsomea dua hii mtu basi kama uhai wake bado upo, mtu huyo anapona hapo hapo ukimfanyia dua hii. Kwa hiyo kama ana marogo, ana machawi, amefanyiwa sihiri, hata kama ilikuwa miaka 100 iliyokwisha, yanaondoka biidhnillahi taala kwa dua hii ambayo nakwenda kukuelekeza, ili ikiwezekana basi uende ukamfanyie jamaa yako, uende ukamfanyie ndugu yako, ama wewe mwenyewe kama una shida na maradhi kama hayo. Lakini vile vile inawezekana pengine wewe kusoma uwezi, basi isikilize sana hii video, isikilize sana hii video. Ukisikiliza hii kwa sauti hii, ukachukua hii earphone zako ukaweka masikioni kwa unazisikiliza hizi, wallahi lazima maradhi yanaondoka. Kafanya hivyo, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana katika hilo. Twende nikaanze kukuelekeza hizi dua zenyewe za kusoma sasa. Twende akakuelekeze dua zenyewe za kusoma. Wallahi katika Uislamu kuna raha sana kwamba hakuna kitu ambacho amekiacha Bwana Mtume Muhammad bila kukifundisha katika Uislamu. Kwa hiyo zote hizi tunaelekezana ili watu waache kwenda katika njia za shirki na badala yake waende katika njia sahihi ambazo zimeelekezwa na sheria, bi maana kuangalia Qur'ani na kuangalia Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende kakuelekeze dua ya kwanza ambayo hii unaweza ukamsomea mgonjwa wako ama wewe mwenyewe kama utakuwa na maradhi unaumwa, au la basi unaweza ukasikiliza tu kwa earphone kama una matatizo na maradhi, basi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala maradhi hayo yataondoka. Lakini ukisikiliza basi sikiliza hali yako umeweka nia kwamba ninasikiliza dua hii biidhnillahi ta'ala, uwezo wa kuisoma mimi sina, lakini wallahi lazima Mwenyezi Mungu na maradhi, basi maradhi yako yataondoka biidhnillahi ta'ala. Dua yenyewe ni hii. Utasema bismillahir rahmanir rahim mara tatu. Bismillahi au bismillahir rahmanir rahim mara ngapi? Mara tatu. Alafu utasema a'udhu bi'izzatillah, a'udhu bi'izzatillah wa qudratihi min sharri ma ajidu wa ma uhadhiru. Narudia tena. Utasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. A'udhu bi'izzatillahi, najikinga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, najikinga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wa qudratihi, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min sharri ma ajidu, na ile shari ambayo mimi imenipata, na ile shari ambayo mimi imenipata, wama uhadhiru, na ile ambayo mimi najihadhari nayo. Hii utaisoma mara saba, utaisoma mara saba. Bismillahir Rahmanir Rahim au bismillah a'udhu bi'izzatillah wa qudratihi min sharri ma ajidu wa qudratihi wa ma uhadhiru. Utaisoma hiyo biidhnillahi ta'ala. Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni ya kwanza utasoma ama utasikiliza. Ya pili unasoma as'alullahu alazim, as'alullah alazim, kwamba namuomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Rabbil arshil azim, Mola wa arshi iliyetukuka, an yashfika, akuponye, akuponyeshe maradhi yako au akuponyeshe maradhi wewe. An yashfika, yani akuponyeshe maradhi wewe, wa yuafika, wa yuafiaka, na akupe uzima. Na hii vivyo utasoma mara ngapi? Mara saba. Bismillahi au as'aluka as'alullah alazim rabbil arshil azim an yashfika wa yuafiyaka. Hii utaisoma na vile vile mara saba. Ama la, basi unaweza ukamsomea mgonjwa wako dua hii ukasema Allahumma rabban nas idhhabil bas wa shafi anta shafi la shifaa illa shifauka ila shifauka shifaan la yughadiru saqama. Unaweza vile vile ukasoma dua kama hiyo biidhnillahi taala. Zote hizi amezielekeza na kuzifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyingine Ni ile ambayo Mtume alikuwa anachukua kidole chake hiki kisha anaweka katika ardhi, anakiweka katika ardhi alafu anakitoa, alafu akawa anasema maneno haya, bismillahi, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbat ardhina, huu udongo wa ardhi yetu, turbat ardhina, huu udongo wa ardhi yetu, birikati baadhina, tunatumia pumzi za baadhi yetu. Turbat ardhina, huu udongo wa ardhi yetu, birikati baadhina, tunatumia pumzi baadhi yetu. Yashfi bihi, tunaponya, tunapona, upona tena, upona kwa pumzi hizo, upona kwa pumzi hizo, sakimana, wagonjwa wetu, biidhni rabbina, tena kwa idhni ya Mola wetu. Narudia tena, Mtume alikuwa anachukua kidole anaweka chini ya ardhi hapa kwenye mchanga, alafu anakitoa, alafu anasema bismillah turbat ardhina, kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu huu udongo wetu, birikati baadhina, tunatumia pumzi za baadhi yetu, yashfi biha, yashfi bihi, bimaana tunapona sisi kwa hizo pumzi, sakimana, wagonjwa wetu, biidhni rabbina, na kwa idhni nani? Ya Mola wetu. Hizi ni dua ambazo Muislamu unaweza ukazisoma kwa ajili ya wewe mwenyewe ukiwa na maradhi ama kwa kumsomea mgonjwa, na kwa maelezo yake Mtume Muhammad. Yeyote mwenye kusoma dua hii, wallahi alazim, kama ana marogo, ana maradhi, ana magonjwa, yanaondoka biidhnillahi taala. Hiyo dua nimekusomea inshallah. Kwa hiyo na wewe vile vile kama utakuwa uwezi kuisoma, basi weka earphone masikioni, isikilize video mara kwa mara, isikilize video mara kwa mara. Ngoja nirudie tena, bismillahi turbat ardhina birikati ba'dhina yashfi bihi saqimana biidhni rabbina. Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni dua ya kwanza. Ya pili, bismillahi, hii bismillahi utarudia mara tatu, alafu a'udhu bi'izzati llah wa qudratihi min sharri ma ajidu wa ma uhadhir. Hii utarudia mara ngapi? Mara saba. As'alullah alazim rabbil arshil azim an yashfika wa yuafiyaka, na hii vile vile utarudia mara saba. Ama Allahumma rabban nasi na kuendelea vile vile utafanya dua hizi biidhnillahi taala. Kama kuna mtu na maradhi na magonjwa, basi magonjwa hayo atakwenda kupona biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kwa hiyo nimekuletea dua hii inshallah ili uweze kufanya wewe mwenyewe au kumfanyia mgonjwa wako, na atakwenda kupona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Taala. Inshallah tukutane katika darasa la wakati mwingine, katika wakati ujao, katika darasa zetu hizi za adhkar na dua biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.